Nzoia imeuzwa wakiangalia. Jana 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 Nzoia imeenda. Wameuza Nzoia. Wameuza Nzoia na watu wa Ututu hapa wengi, Ututu hapa na Chalicha waliwacha mashamba yao Bungoma, wakawachia hiyo factory wakatolewa kule. Saa hizi imeuzwa. Alafu napata kiongozi anasema kuna tofauti ya kukodesha na kuuza. Mtu alikodesha shamba kwa miaka 30 si ameuza jamani. Sasa uko na miaka 70 na uko unakodesha shamba kwa miaka 30. Ewo kabia wae na miaka 30 na kiwele. Alafu wanatuambia ati eka moja kwa Nzoia wanakodesha kwa miaka 30 kwa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba eka moja kwa mwaka wanakodesha shilingi 1,600. Bandu bebwe bene pesa nalobile. Na Jumatatu mimi naenda Bungoma. Hauja kukwamo. Serikali lazima isikie hii. Serikali haiwezi uza mali ya mwananchi namna hiyo. Kuna wafanyikazi hawajalipwa mshahara. Kuna wakulima walipeleka miwa hawajawahi kulipwa. Mnachukua factory mnapatia muhindi, muhindi na hii uchoyo atalipa hii watu siku gani? Kwa vile. Hiyo sisi tumekataa kabisa. Tunataka kuambia Jumatatu kwamba tumefanya nini? Wetangula sio ati yeye ndiye anaulizwa peke yake kule Nzoia, wameuliza ati watu wa Bungoma na wameuliza mtu mmoja. Waliuliza nani? Waliuliza nani? Waliuliza nani ndio auze Nzoia? Leo hii kule Miwani nini kule Kisumu, Anyang' Nyong'o amekataa. Sisi watu wetu ambao walienda Nairobi wamenyamaza kwa sababu wamama wetu walituambia atukikuwa na chakula kwa mdomo usiongee. Vejuze busuma mkanwa sekha baloma loma tawe nefwe bindu byeffe khabakusia. Lazima tupige kelele. Mimi naungana na Anyang' Nyong'o kabisa vile anapinga kule Kisumu, ya Bungoma pia mimi napinga, sikubali. Hatutakubali.